Kabla ya uchaguzi, mimi ni mwananchi wa kawaida kabisa, nipo Mbagala na shida za Mbagala zote nazifahamu, lakini nimeona wakati wa uchaguzi nisibaki tu kuwa vile vile mgombea, kwa sababu hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kusawazisha zile shida mimi niliyoona. Kwa hiyo nawaambia wananchi wenzangu wa Mbagala, Mtidawa unakuja sasa, tuchaguane wenyewe wananchi, tuachane na habari ya viongozi. Viongozi hawajatufikisha pale sisi tunapotaka. Na kwa sababu gani tunasema Mbagala sasa hivi tunahitajika kuwa na mwendo kasi. Fununu zinaonekana mwendo kasi itayokuja nauli itakuwa bei juu kuliko daladala. Hatuwezi kuwa na serikali ya namna hiyo kwamba mwendo kasi itapokuja iwe rahisi kuliko daladala, kwa sababu mwendo kasi ni taasisi ile ni ya umma, watu wamewekeza, Benki ya Dunia imewekeza kwenye zile barabara, sisi ndo tunaolipa kodi. Kwa hiyo haiwezekani leo gari la ndonge nauli shilingi 600 hadi Kariakoo, alafu unatuletea mwendo kasi unatuambia sisi nauli tulipe 1000, 2000, 1500, wakati kipato chetu ni kile kile, maisha yetu ni yale yale. Sisi tunatafasiri kutuletea ugumu wa maisha. Kwa hiyo mwendo kasi tutaitaka, lakini lazima bei iwe rafiki, na bei iwe rafiki kama gari la Joni, gari la Muhamedi, gari la Mwaimuna ambalo sasa hivi tunatembea kwa 700, basi tulitegemea mwendo kasi ikija iwe 500. Kwa hiyo hiyo tutashughulika, lakini kuna kero nyingi, miundombinu, tuna kero nyingi. Watu wanakaa mabarabarani, watu wanakaa Mbagala wanafanya kazi mabarabarani na wanafukuzwa. Lakini utashangaa katika kituo cha mwendo kasi kuna mtu kajenga barabarani na anapangisha. Kwa hiyo tutatafuta jibu kwamba ukiwa na fedha ukijenga frame barabarani unakuwa halali, lakini kama una fedha hauna fedha ukaweka biashara barabarani sio halali. Yaani sawa sawa, sasa tunaita pombe ya papai na konyagi, ikitengezwa kiwandani halali, ukitengeza nyumbani inaitwa pombe ya moshi. Hii haiwezekani na hatutakubali watu wa Mbagala. Lazima tuhakikishe kwamba basi kama zile feremu tunatoka barabarani tunaenda kuweka pale mbele ya feremu, na tusione mgambo, tusione mtu wote, kwa sababu anayekaa kwenye feremu anafanya makosa na aliyejenga pale, aliyotandika pale barabarani anafanya makosa. Kwa hiyo wana Mbagala tushikamane, matatizo yetu hakuna mtu mwingine ambaye atakuja kututatulia, na tuachane na habari ya viongozi. Mimi ni mwananchi wa kawaida, na sisi wananchi ndio tunaoteseka na mambo yetu, na ndio tunajua kazi ya yetu. Kwa hiyo nimekuja Mbagala sasa kushughulikia mambo yetu ili na sisi tuishi kama wanavyoishi wao.